أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اطلبوا العلم من المهد إلى اللهد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Tukiwa katika mfululizo wa vikao vyetu katika darasa hii ya Jiwe Nahjul Balagha, na tukiangalia wasia namba 147 wa Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wasia huu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akimuhusia mmoja wa wafuasi wake, mmoja wa masahaba zake ajulikanaye kwa jina la Kumail ibn Ziyad, wasia ambao akizungumzia elimu pamoja na umuhimu wa elimu na nafasi ya elimu na ubora wa elimu na umuhimu wa elimu. Tukasema katika vikao vilivyopita, Amirul Mu'minin amewagawa watu katika wasia huu katika magurupu matatu. Gurupu la kwanza ni wale ambao wenye elimu na kupitia elimu zao watu wanaongoka, kupitia elimu zao jamii inakaa sawa, kupitia elimu zao ni sababu ya watu wengine kumtambua Mungu. Tukasema hawa amewaita al-alimu rabbani. Na gurupu la pili akasema ni wale ambao wanajifunza kwa ajili ya kupata uongofu, wako tayari kusoma, si wavivu, wako tayari kwenda katika vikao vya elimu kufaidika. Hawa akawaita mutaallimu ala sabili najat, ambao hawana uvivu wa kusoma, wako tayari muda wote panapotolewa elimu au jambo ambalo hawalitambui, si wavivu. Kwa sababu mtu kuwa mjinga, kutokuwa na elimu, halafu pakaa pana sehemu panatolewa elimu hiyo ambayo yeye hana, halafu akawa haendi kusoma, pengine swala yake haitambui, funga yake haijui, ibada zake hazitambui sawa sawa, madrasa ipo, mashekhe wapo, halafu yeye haendi kusoma, huyu Mungu haendi kumsamehe. Huyu tunamwita jahil mukassir, amefanya makusudi. Jahil Mukassiri, mjinga, lakini ujinga wenyewe amejitakia, kwa sababu fursa alikuwa nayo ya kwenda kupata maarifa hakuitumia fursa ile. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin katika wasia huu, mtu wa pili akasema kwamba ni yule ambaye yuko tayari kusoma, na tukazungumza katika darasa iliyopita tukizungumzia nukta hii, akasema kwamba hawa ndio wanaosimamisha dini na dunia. Watu hawa wanne, wawili ni hawa. Katika watu wanne wanaosimamisha dini na dunia, wawili ni alalimu mustamilin ilma. Wa kwanza ni yule mtu ambaye ana ujuzi na anautumia ujuzi wake, anautumia vizuri ujuzi wake. Ujuzi wake ni sababu ya wengi kupata manufaa. Alimun mustamilin ilma, mtu ambaye ana ujuzi na anautumia ujuzi wake, anatumia elimu yake kwa ajili ya kuwaongoza wengine. Huyu anasimamisha dini na anaisimamisha dunia, kwa sababu kupitia yeye mambo mengi yanakaa sawa. Kupitia elimu yake mambo mengi yanaenda vizuri. Anatumia elimu yake kwa ajili ya kuweka jamii vizuri. Elimu yake si sababu ya mifarakano. Ukiona mtu ana elimu halafu elimu yake ndiyo sababu ya watu kugombana, ndiyo sababu ya mizozano, elimu yake ndiyo sababu ya watu kuuawa, Amiri al-Mu'minin huyu anasema jahil, huyu ni mjinga, hana elimu. Wa akhar kad tasamma aliman wa laysa bihi faktabasa jahaila min juhal wa adhalila min dhullal yu'minu nas min alhawa, kwamba mtu anajisema ana elimu lakini kumbe hana elimu, ni mjinga. Mwisho akasema yaqulu linnasi aqifu inda shubuhati wa fiha waqa'a, huambia watu acheni mambo haya shubha. Wa a'tazilu albid'a wa bainaha istajaa, acheni mambo ya bid'a, acheni mambo ya uzushi, acheni uongo. Ye mwenyewe amelala juu ya uzushi, ye mwenyewe amelala juu ya uongo, lakini anakataza watu mambo hayo. Fasuratu suratul insan wa qalbu qalbu hayawan, sura yake ni ya kibinadamu lakini moyo wake ni wa kinyama. Huyu ni yule alim ambaye asiyetumia elimu yake vizuri. Kwa hiyo mtu wa mwanzo anayosimamisha dini na dunia ni alimun mustamil ilma, lakini wa pili aljahilu la yastankifu an yataallama, mjinga ambaye haoni tabu kupinda goti kwenda kwa wanachuoni, kwenda kwa watu wenye maarifa, akenda akasoma, akenda akajifunza, akenda akapata maarifa. Huyu anasimamisha dini na dunia. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin mtu wa pili akamgawa huyu katika wasia huu, na mtu wa tatu akasema ni hamajun, mtu mjinga, jahil, ri'a atba'u kulli naikin yamiluna ma kulli rih. Huyu ni mjinga ambaye hataki kusoma, lakini fatwa zote anazo, lakini hataki kusoma, lakini kila kitu yeye anakitolea fatwa, ni mjuzi, lakini kusoma hataki. Jahil, kila kitu anajua. Huyu ni mtu wa tatu. Katika darasa iliyopita tukaonesha tofauti na miza ambazo Amiri al-Mu'minin amezizungumza Sayyiduna Ali salatullahi wasalamuhu alayhi.
Miza baina ya elimu na mali. Taban, mali ni kitu kizuri, mali ni msingi wa mambo mengi, lakini vile vile mali inaweza kuwa ni sababu ya mtu kuangamizwa na mali yake. Akazungumzia tofauti baina ya elimu na mali, akasema kwamba almalu tanqusuhu nafaqa walilmu yazku ala alinfaq wasani'u almal yazulu bizawalihi walulamau baquna ma baqiya dahr a'yanuhum mafquda wa amthaluhum fil qulubi mawjuda. Akasema kwamba mali hupungua kila inapotumika, kila inapotumika hupungua. Mara nyingine la huenda yote ukala hasara, ikaenda kwa mkupuo mmoja, haipungui kidogo kidogo. Lakini elimu kila inapotumika ndiyo inazidi, kila inapotumika ndiyo inakuwa inaongezeka kwa yule alionaye. Lakini mbaya zaidi, watu wenye mali matajiri leo tukishakuwazika tu, juzi tu juzi juzi hapa tajiri mkubwa ametuondoka, naamini utaji wake utabakia ndani ya siku tatu hizi, siku nne. Baada ya hapo watu watamsahau. Hutosikia kuna hauli ya tajiri huyu. Hakuna tajiri anafanyiwa hauli. Hutosikia kuna kikao cha kumkumbuka tajiri fulani, isipokuwa utapata vikao vya kuwakumbuka wanachuoni na watu waliopewa elimu. Alulamau baquna ma bakiya dahr, wanabakia milele, wanazungumzwa, maarifa yao yanaenezwa. Katika kikao cha leo, Amiri al-Mu'minin baada ya kuzungumzia nukta hizi za mwanzo na kuonesha umuhimu wa elimu na watu walivyogawanyika, sasa anajiashiria yeye mwenyewe nafsi yake akisema, akimwambia ya Kumail, ewe Kumail, tambua kwamba katika kifua changu hichi kuna elimu nyingi sana. Ya Kumail, inna hahuna la ilman jamma, fa ashara ila sadrihi sharif. Anasema katika kifua changu hapa nimebeba elimu nyingi. Na tabaan la shakka wala raib, hili halina shaka na halina uongo, halina uzushi, kwamba katika kifua cha Amirul Mu'minin Ali kumejaa elimu, kumejaa maarifa. Na kwa nini asijae elimu na yeye ameleleka na Mtume, ni mwanafunzi wa Mtume, bali ni mlango wa elimu ya Mtume. Ana madinatul ilmi, ar-Rasul salatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba ana madinatul ilmi, mimi ni mji wa elimu, jiji la elimu. Wa aliyun babuha, na Ali ni mlango wake. Kwa hiyo elimu inayotoka kwa Mtume yote inapita kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Elimu yote ya Mtume inapitia kwake, ndiyo mlango wa elimu ya Mtume. Lazima aseme inna hahuna la ilman jamma. Hii masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wamelithibitisha hili. Umar alikuwa akisema, Umar ibn Abil Khattab alikuwa akisema, Alikuwa akisema laula aliyu la halaka Umar ma abqani Allahu fi mu'dhalatin fi laysa fihi Abul Hasan. Akisema mara nyingi, akikariri maneno haya, kama si uwepo wa Ali mimi ningeangamia, kwamba katika masala nyingi zinazotokea akirudi kwa Ali. Kama Umar alikuwa akirudi, wengine min babi aula, sababu ndo wa juu katika masahaba. Akisema kwamba Mungu asinibakishe nisije nikatokewa na tatizo halafu Abul Hasan hayupo, tatizo ambalo sina maarifa nalo, nitakuwa sina pengine pa kukimbilia. Mwenyewe Sayyiduna Ali anasema kwamba hakika nimetambua nafasi yangu kwa Mtume kwa ukaribu sana. Nimetambua nafasi yangu kwa Mtume kwa ukaribu sana kuliko mtu mwingine yeyote. Alikuwa akinieka, akinichukua, akinipakata katika mapaja yake, wa ana waladun, hali ya kuwa mimi ni mtoto mdogo. Yadhummuni fi sadri, alikuwa akinikumbatia katika kifua chake, na nikipata harufu ya jasho lake takatifu nikipata. Lakini zuri, wa kana yamdhaghu shay'an thumma yulqimuni, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akichakua, akitafuna chakula halafu akinilisha chakula kile. Athari niloipata ndio hii elimu. Anasema mwenyewe, fama wajada li kadhbatan fi qawlin wala khaslatan fi amali au fi fi'li. Kutokana na athari hii ya malezi ya Bwana Mtume, sikupata kusema uongo, sikupata kukosea, na maneno yote yalikuwa akitoka katika kinywa ni maneno safi. Kwa nini isiwe hivyo? Na aliyemlisha chakula ni afdhal khalqillah, mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Aliyemlea ni mtu aliyokamilika, mtu ambaye hana upungufu. Ana haki ya kusema inna hahuna la ilman jamman, hakika katika kifua hichi kuna elimu nyingi, elimu ambayo inatoka kwa Mungu kupitia kwa mtume moja kwa moja kwake, haina wasita wengine, safi, ni mtu mtakatifu. Kwa hiyo tunapoizungumza Nahjul Balagha, kuzungumza maneno hayo, tunazungumza maneno ya Sayyiduna Ali, mtu aliyokamilika, kiongozi wa Waislamu aliyekamilika, khalifa wa Bwana Mtume aliyetimia, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwainisha na amemzungumza ndani ya Qur'an fadhila zake pale aliposema innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Hapa anazungumzwa Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Aya hii la shakka wala raib, mufassiruna wote sunnatan wa shi'atan, hakuna anayesema haimgusi Ali kwa sababu tukio linamhusu yeye. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anamwambia Kumail, ya Kumail, inna hahuna la ilman jamma, fa ashara ila sadrihi sharif. Asija akatatizika akasema pengine mtu mwingine, aliashiria inna hahuna, hali tanbih, akaika na dharfu huna, la ilman jamma, kuna elimu nyingi sana, haina shaka. Wa kaifa la wa huwa min ahli albayt Salatullahi wasalamuhu alayhi alladhi yaqulu binafsihi aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'ima wal ayatu wadiha wal manaru mansuba wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azimmatu lhaqi wa a'lamu ddin wa alsinatum sidq fanziluhu bimanazili lquran wariduhum uruda lhiyami litash. Mnaelekea wapi? Mnatatizika vipi? Na nyinyi hali ya kuwa mna nyumba, watu wa nyumba ya Mtume, kwa nini mtatizike? Kwa nini mtatizike? Na mna watu wa nyumba ya Mtume, na wao ndiyo azimatul haq, walioshikamana na haki, na ndiyo alama ya dini, na ndiyo ndimi zenye kuzungumza ukweli. Waendeeni kama mnavyoiendea Qur'an. Ali ibn Abi Talib ni mmoja ya hawa. Kwa hiyo anaposema inna hahuna la ilman jamma, hasingizii, anazungumza yaliyo kweli. Fa ashara ila sadrihi sharif. Lakini musiba uko wapi? Sikiliza maneno yake, anasema kwamba lakini sijapata wabebaji wa elimu hii, watu wa kuwafundisha mafunzo haya, kuwapa hii elimu nilionayo, sijampata mtu wa kuibeba. Anasikitika Ali, anasema nina elimu nyingi, lakini watu nilionao hawawezi kuichukua. Alikuwa mwenyewe anasimama anasema, saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla hamjanikosa. Anatokea mtu baada ya kuuliza vitu vya muhimu vyenye manufaa, anamwambia niambie, katika kichwa changu kuna nywele ngapi? Hawa ndo watu wanasema aliwapata. Naambia niulizeni, nikupeni mafunzo mpate kuelimika. Saluni, niulizeni mpate kufaidika. Ananyosha mkono sahaba ambaye amekaa na Mtume, Mtume hayupo, amekaa na Amiri al-Mu'minin, anaambia niambie, katika nywele hapa, katika kichwa kuna nywele ngapi? Sitakusaidia nini ndugu yangu nywele ukishakwambiwa? Amiri al-Mu'minin anamwambia naweza kukwambia, lakini utahakikisha vipi na huna cha kuhesabia? Naweza kukwambia idadi ya hizo nywele, lakini utahakikisha vipi? Lakini tu ninakwambia katika mgongo wako atazaliwa mtu atakuja kumuua mtoto wangu. Katika mgongo wako atazaliwa mtu atakuja kupigana na mwanangu siku ya Karbala na atamuua. Amir Mu'minin akamwambia kubwa zaidi ya hilo ambalo bado halijatokea, litatokea baada ya miaka 60 mbele. Huyu ndio Amir al-Mu'minin anasema kwamba niulizeni. Lakini pamoja na hayo anasema watu niliowapata sijapata wabebaji, na hao niliowapata nimepata watu wa aina nne. Wasikilize hawa, niliowapata ni watu wa aina nne. Balaa, nimepata watu kwanza, anasema sijapata wabebaji, na niliowapata ni hawa watu wa aina nne. Balaa asabtun laqinan, nimepata watu laqinan. Laqinan ni watu wenye ufahamu mkubwa. Nimewapata watu wenye ufahamu wengine wazuri, wenye kuhifadhi mafundisho yangu, lakini anasema ghaira ma'munin alayhi, lakini si waaminifu. Watu waliowapata wenye elimu lakini si waaminifu wa elimu. Hawa ndio watu. Mtu wa kwanza aliyompata ni huyu laqinan ghaira ma'munin alayhi. Kwa nini? Mustamila alata dini lidunia, Kwamba elimu wanaoichukua wanaitumia kwa ajili ya manufaa yao ya kidunia. Chombo cha elimu, hazina ya elimu, wanaitumia kwa ajili ya manufaa binafsi. Alata dini lidunia. Nilowapata ni hawa. Mtu wa kwanza amempata huyo mtu mzuri, ana ufahamu, lakini yuko tayari atumie elimu hii kwa ajili ya maslaha binafsi. Huyu ni mtu wa mwanzo ambaye nimempata, mtu ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
katika riwaya anasema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alfuqahau umanau rasulillah, watu wenye elimu ni umana, ni watu wenye kubeba amana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni watu wenye kubeba amana, alulama alfuqaha. Walakin ma lam yadkhulu fi dunya, lakini ikiwa hawajatumia elimu hiyo kujiingiza na kutafuta dunia kupitia elimu hiyo. Ma lam yadkhulu fi dunya. Qila ya Rasulallah, wa ma dukhuluhum fi dunya, vipi kuingia kwao kwenye dunia hawa? Qala itba'u sultan, itba'u sultan, kutafuta vyeo, kutaka uongozi, kutaka madaraka, kutaka ukubwa. Elimu anaitumia kutaka atukuzwe, awe juu ya watu wengine. Ma lam yadkhulu fi dunya. Kisha akasema fa idha fa'alu dhalika, mtakapowaona, mtakapomwona watu wenye elimu hawa, mafukaha hawa ambao wanatumia elimu kwa ajili ya kutafutia dunia, Bwana Mtume asema fahdharuhum ala dinikum, jihadharini nao na dini yenu, kuweni mbali nao, musikae nao karibu, watawapotezeni. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema nimewapata watu, lakini wa kwanza ni huyu laqinan, mtu mwenye ufahamu mzuri, ana akili, ana akili, lakini ghaira ma'munin alayhi, si mwaminifu. Mustamila alata dini lidunya wa mustadhhira bini'amillahi ala ibadihi, na anaitumia elimu hii kuwadhalilisha waja wa Mungu, kutaka ukubwa, kuwadhalilisha waja wa Mungu. Huyu ndo mtu wa mwanzo ambaye Amiri al-Mu'minin katika watu ambao amewapata kuwafundisha ni huyu mtu mwenye utambuzi, mtu mwenye akili nzuri, mtu mwenye ufahamu mzuri, lakini sifa yake ni hii, si mwaminifu na yuko tayari kutumia elimu yake kwa ajili ya kutafuta dunia, yuko tayari kuwatumikia watu kupitia elimu yake, akatoa fatwa au akatoa maelekezo ambayo wengine wanaweza wakadhurika, lakini yeye akawa juu, yeye akapata kile anachokihitajia, imma mali au cheo au ukubwa, lakini watu wengine wadhalilike. Inshallah tutasimama hapa katika darasa letu la leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutafuta elimu, lakini vile vile kuitumia elimu hii kwa ajili ya kupata uongofu, kuitumia elimu hii kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kutumia elimu kwa ajili ya kutambua dunia yetu, lakini vile vile Kutambua akhira yetu. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.